MBUNGE wa jimbo la Muhambwe mkoani Kigoma Florence Samizi ameipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM inayoongozwa na mwenyekiti wa CCM Taifa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuboresha miundombinu ya barabara kwa kiwango cha lami kilomita 37 katika jimbo la Muhambwe, ambapo barabara hiyo ya kutoka Kibondo mjini hadi tarafa ya Mabamba inaenda kuishia katika kijiji cha Mkalazi ambapo kuna soko la ujirani mwema baina ya Tanzania na Burundi. Hayo ameyasema katika kikao cha bodi ya barabara kilichofanyika katika ukumbi wa NSSF mkoani hapa, ambapo ameiomba serikali kwa moyo wa dhati kuwa kufuatia kuwepo kwa uboreshwaji wa miundombinu ya barabara kwa kiwango cha lami ili wananchi wa Mabamba waweze kuchachua biashara, serikali haina budi kuweka huduma ya TRA, polisi, uhamiaji na udhibiti ubora TBS.
Lakini nimeona pia hapa barabara yangu ya Mabamba Amini Kibondo Mabamba, kwa kweli naipongeza serikali. Nimemwona mkandarasi yuko site tayari na tayari jengo la kempu inajengwa pale Bavunja. Kwa hiyo naamini kazi zitaenda kuanza mara moja. Naishukuru sana serikali kwa kututengea pesa kwa ajili ya barabara ile, kwa sababu ni barabara ambayo itaenda kutuunganisha na nchi ya Burundi na pale katika soko la Mkarazi. Katika hili ni kuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii imejengwa ili kuinua uchumi wa jimbo la Muhambwe na hasa wananchi wa Mabamba na Mkarazi. Na kipekee lengo kubwa ni kuchachusha biashara ya ujirani mwema, na pale tuna soko la ujirani mwema la Mkarazi ambalo halijatendewa haki. Ile soko tulipata wadau wakatujengia kidogo mabanda kidogo na vyoo, halisi watu wameanza kufanya kazi, lakini madhara yake ya soko lile kutokukamilika inaleta usumbufu kwa wananchi. Kwa nini? Hakuna wanasema ile forodha pamoja, one stop center border post. Ili tuweze kufanya biashara ya mpakani bila kuwa na changamoto kwa wananchi, lazima serikali iweke miundombinu timilifu kwenye mipaka. Tuwe na TRA, tuwe na TBS, tuwe na polisi, tuwe na migration. Kwa nini? Mali zingine zinazochukuliwa Burundi kuletwa Tanzania haziko kwenye ubora, lakini zinapita zinaingia, zikiisha uzwa pale sokoni, mwananchi akizichukua zinakuja kusemekana hazina ubora, zinachukuliwa zinafanya. Ili kuondoa usumbufu kwa wananchi na ili kweli kuimarisha biashara ya ujirani mwema, tunaiomba serikali itujengee one stop center border post pale Mkarazi ili biashara hii iwe halali na iweze kuwa na faida kwa wananchi wa Tanzania na wananchi wa Burundi pia.
Jamali Abdalla ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma, ambapo amesema kuwa
Ilikuwa ni kwa tushukuru serikali yetu kupitia Chama cha Mapinduzi wametoa pesa, na hapo umetuambia karibu kilomita ngapi tena nyingine. Mimi naomba weke changarawe, muhakikishe muwafuatilie weke changarawe kwa thickness inayotakikana, na ile thickness inayotakikana ukiweka mambo ya compaction na nini katengeneza ile changarawe vizuri, haitatoka kirahisi, lakini bila mifereji ni kazi bure. Sababu tutaona kwamba barabara zetu hazifai kwa sababu hakuna mifereji. Kwa mfano, unaweza kupata barabara labda moja, nilikuwa nazungumza na meneja wa kwenu, labda ni kilomita, barabara inakwenda urefu wa kilomita 2. Haiwezekani barabara ikastahimili kama haina mifereji. Sasa utakuta huku labda kuna eneo kubwa ambalo liko juu labda mita 3 au mita 4. Haiwezekani ukakimbia maji upande mmoja bila kutafuta mashine ya kutoa ule mlima, hata ikiwa mita 5 itoe mlima, maji yaende kushoto na kulia. Ni salama ya barabara, hata hiyo kwa miaka 10 hiyo barabara itarudi.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.